Usiku ule wa saa 4 tulianza kusafiri, lakini cha ajabu meli ile ilivyokuwa ilikuwa mfano wa gari lililokata center bolt. Ilienda upande upande tangu tukitoka hapa Mwanza tarehe 19. Tulienda hivyo hivyo, na alfajiri ile ya saa 10 tulishuka. Mimi kituo changu ilikuwa ni Kemondo Bay. Nilishuka na kwa kule kwa alfajiri nikalala pale custom, na asubuhi yake ya tarehe 20 nilielekea Ibwela kuchukua ndizi na zingine waliniletea watu wa Kamachumu. Usiku ule wa tarehe 20 saa 4 meli ilitoka Bukoba. Wakati ikitokea Bukoba ilikuja vivyo hivyo kama tulivyotoka nayo Mwanza, upande upande, na ilivyofika ikapaki, na ilivyopaki tulianza kuingiza ndizi. Cha kushangaza kulikuwa na watu wengi sana siku hiyo ambao nilikuwa sijawahi kuwaona kwenye kile kivuko cha Kemondo Bay. Watu waliingia, na walivyoingia na sisi tukiingiza mikungu zetu za ndizi, meli tulielemea upande kule ilikokuwa imepaki, upande wa kushoto mwa bandari ile ya Kemondo Bay, ikalala kama mtumbwi. Alikuja bwana mmoja simfahamu kwa jina na kutuambia tuhamishe mikungu ya ndizi kuipeleka upande wa pili. Na tulifanya vile, na tulivyofanya balance ikawepo. Na muda ulivyofika wa kuanza safari, tulianza kutoka pale Kemondo Bay. Wakati ikigeuza ili kuangalia upande tunakoelekea wa Mwanza, meli ile tulipaswa kuzama pale pale. Meli ililala. Ilivyolala tukashangaa kitu gani hiki? Nusura ya kubinuka. Ikarudi polepole, ilivyorudi ikachukua njia, tukaanza kuja Mwanza. Saa 9 usiku kulikuwa na zoruba ziwani. Ilikuwa tupate zoruba huo usiku wa saa 9 saa 8 hapo. Lakini Mungu akatusaidia, na alfajiri ya jua kabla kuchomoza, kwa kuwa sikuwa na saa ni saa ngapi, ili tumevuka kisiwa cha Juma ili tukate ile kona kuelekea Custom Mwanza, meli ile tuliona ikilala upande wa kulia wa mwelekeo wa Mwanza. Ilivyolala kulikuwa na kreti za bia kule mbele zikamwagika ndani ya maji, na kulikuwa na mikungu ya ndizi ikamwagika ndani ya maji. Hatimaye ikarudi pole pole ikamwaga uelekeo wa kisiwa cha Ukerewe, nadhani wote mnanifahamu ninavyoongea. Ikalalia upande ule, na ilivyolalia ule upande, mimi nilikuwa kule kwa mbele, niliona maji yakitoka kwenye tumbo huku katikati huku karibu na kichwa cha dereva yakija huku juu kama wimbi, na wenzangu waliokuwa wamekaa hawakushika, maji yale yaliwashika na kuwarudisha kwenye maji, kwenye ziwa. Hivyo mimi niliruka kwenye injini kamba. Nilivyoruka pale kwenye injini kamba nikajivuta, sikuwa mimi, tulikuwa wengi, lakini ajabu nguvu sikujua zilikotokea, kwa maana jointi zangu zote zilikuwa kama jinamizi lililonishika. Nikajivuta pale, nilipojivuta pale nikakanyaga, ninaona kile kichwa cha dereva kinashuka chini ndani, kinashuka ndani ya maji. Upande wa kulia ule wa meli unainuka kuja juu. Ndivyo hivyo nilivyopanda pale kwenye ule mlango wa third class uliokuwa tukiingilia third class pale, nikaenda ambao ulikuwa umekuwa level, nikakaa pale. Na nilivyokaa pale zile engo zikipanda juu, nilirukia kule juu ya zile engo. Na hatimaye nilivyokaa pale nikakiona kichwa cha rubani ndio kinazidi kuingia kupokea maji, na huku juu, na huku kwenye mgongo unazidi kuja. Nikasikia sauti ikiniambia pita kwa kutambaa. Nikatambaa, nikapita kwa namna hiyo. Nilivyofika juu ya mgongo, ile meli direction haikuwa nayo sasa. Tukaanza kuzungushwa kama kimbunga. Na tulivyokuwa tukizungushwa kama kimbunga, kwa juu kulikuwa na upinde wa mvua. Upinde huu wa mvua tukawa tunasema unatokea wapi na mvua hakuna. Ingawa kulikuwa na wimbi kubwa, hali ya juu ilikuwa na mawingu mawingu na upepo ulikuwa unavuma. Tukasema mvua inatoka wapi? Kumbe kulikuwa na pipe ya mafuta ya dizeli iliyokuwa imerusha juu. Kwa hiyo tukawa tunaona Kama mvua jinsi ule upepo inavyorusha. Kumbe ile diesel ilikuwa ikija ikitupitia kwenye macho bila kujua, mwili wote tulijaa diesel. Wenzangu wakaanza kuporomoka pale juu ya ule mgongo, kama mtu akiniambia nyoosha mikono, nyoosha na miguu, lala. Nikalala. Nilivyolala vile, huku likizunguka likizunguka, yani mara unaangalia Kilumba, mara unaangalia maji, hivyo hivyo kwa kasi. Mara lilivyokuja kutulia, watu wanapiga makelele, ndugu zangu wa haya mawe nafa, ndizo zilikuwa sauti, mawe nafa, Mungu wangu. Mtu akiachama unamuona anazama, ukimwona anachama huyu anazama. Kumbukeni kulikuwa na matisheti yale mazito, yale yalikuja na kipepeo kwa nyuma, yale ndio yalishika maji, ndio wenzangu yalikuwa akiwazamisha ndani ya maji. Kulikuwa wakati huo ikifanya hivyo, ulitokea mtumbwi upande wa Bwilu, na ulivyofika ule mtumbwi, tukiomba msaada, ule mtumbwi uliokota mabegi na kuweka kwenye mtumbwi na wakaondoka. Ikatokea ndege upande ule wa airport, tukaanza kupiga makelele, kupunga hivi, lakini hakuna. Jua likachomoza, jua likiwa hapa juu, sijui ni saa ngapi, niliona meli moja ikitokea Ukerewe, Clarias. Ilifika pale, haikuwa na life boat wala cha maboya, walifika wakatuangalia, hatimaye ikaondoka. Ghafla mama mmoja akaanza kunipigia kelele, simfahamu, kaanza jamani, njoo unisaidie. Roho ikaniambia nimfuate, lakini roho nyingine ikasema hapana. Nikamwona yule mama ameshikilia mkungu wa ndizi, nikamwambia mama, shikilia huo mkungu wa ndizi, shikilia. Akawa ameshikilia. Kwa chini yangu ya ule mgongo kulikuwa na mtu anataka kama kuzama, kumwangalia kama namfahamu. Nilivua shati langu, mikono nikaikunja, nikakunja na suruali moja nikaweka fundo, nikamtupia, kumshika kumvuta, kumbe ni Kapteni Lume ndiye. Nikamvuta mpaka akaja juu. Alivyofika pale juu, kumvuta kuja kule tuliko, nikashindwa. Nikaita mwingine, tukashindwa. Nikamwambia kwa kumbe, kamata kamata hapo hapo mzee wangu. Akawa amekamata Kapteni Jumanne Mwilu. Mara yule mama akinipazia, njoo nisaidie. Nikamwambia meli hiyo, naongea tu uongo. Mara kweli meli ikatokea Uganda, MV Butiama. Ilivyofika pale Butiama, walichokifanya wale, walifunga lile boya moja na kamba, wakarusha. Walivyorusha wakamrushia Kapteni Magoge, kama mnamkumbuka Kapteni Magoge ndio akalivaa lile boya, wakamchukua. Wakashindwa, na yenyewe haikuwa na life boat, wakashindwa kuja kutuchukua. Wakati wakija pale waegeshe ile, wakawa wanaigonga ile meli yetu tulipokuwa juu ya mgongo, wanaigonga. Mwisho yule captain akarudisha. Na jua likiwa hapo, tukaona MV Victoria ikija, yenyewe ndio ikashusha vile life boat na kuanza kutuchukua wale baadhi waliokuwa kwenye maji, na sisi baadhi tuliokuwa pale juu ya mgongo wakatuwekea kasia mbili, tukawa tunateleza kwenye kasia kuingia kule kwenye ule mtumbwi tunateleza. Wengine walioshindwa wakaachwa. Mara tukachukuliwa tukapelekwa kwenye MV Victoria. MV Victoria ikatuchukua tena ikatupeleka kwenye MV Butiama. Wale waliokuwemo abiria MV Butiama walikuwa wamefungiwa milango, sie tukawa nje ya wigo wa ile MV Butiama. Tulichokiona pale, tulisaidiwa kupewa uji, tukanywa uji. Kati ya lile kundi langu alikuwepo na baba mmoja wa Kihindi tuliokuwa tumeokoka naye. Baada ya hapo, ile jua likiwa juu, sijui saa, tukashushwa custom. Tulivyoshushwa pale custom, watu walikuwa wengi sana, kuanzia Kilumba lasi yote ile ya custom kwenda Kamanga. Tukaingizwa kwenye ambulance, nikapelekwa Bugando, na nilivyofikishwa Bugando nilipokelewa na dokta upande wa mkono wangu wa kushoto na wa kulia, wakiniuliza maswali mpaka emergency pale room. Na nilipofika nikawaambia tatizo langu ni macho, wakanipa dawa na kuosha yale macho.